This meeting is in Dar es Salaam today, and the power of God has come down. People are being set free in the name of Jesus Christ. We are doing amazing. The Lord is doing amazing. People are being set free in Dar es Salaam, Tanzania. And let me tell you something. Now is the time for harvest. You can see the people behind me. This is the city of Dar es Salaam, where the population is almost 6 million. But the power of God is coming down to set people free. Japan, be prepared. America, be prepared. America, be prepared.
Kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, mikono iliyoinuliwa juu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na vunja vunja umaskini, umaskini wa kichawi, umaskini wa mapepo, umaskini wa mizimu.
Switzerland, be prepared. Canada, be prepared. Europe, be prepared.
Naomba kila mtu atulie hapa hapo, usipite kwanza. Tulia hapa hapo, tulia hapa hapo, tulia hapa hapo, kila mtu hapa hapo. Kama mko na mtu tulia hapa hapo. Mungu anataka kufanya jambo. Inua mikono yako juu. Yakapasa tatata. Herama mama mama satata. Peria baba satata sapa. Peria mama mama satatata. Kwa jina la Yesu. Rekapasata. Mtu aliyeinua mikono juu, naombea biashara yako, naombea familia yako, naombea watoto wako, naombea ajira yako, naombea mumeo, naombea kazi yako, wazazi wako kijijini, na wewe kwenye mikono ya Bwana katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya kupungukiwa, roho ya magonjwa ihame kwenye familia yako na kwenye biashara yako kuanzia leo. Anayekuloga, imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Na kuombea kwa jina la Yesu. Natangaza atakayekuloga anyoshe mkono wake, mtego alioutega umrudie yeye, na shimo aliyochimba limrudie yeye. Natangaza kuanzia leo katika jina la Yesu, hautachukuliwa msukule wewe, wala kulogwa wewe, wala ajali ya kichawi, wala moto wa kichawi, wala upepo wa kichawi, wala mafuriko ya kichawi, wala ajali ya kichawi. Naifuta kuanzia leo. Hautakufa kwa ugonjwa wa kichawi wala kuchukuliwa msukule. Kuanzia leo nimesema na imeshakuwa, na imeshakuwa. Hebu watu wote sema amen. Punga tena mikono hewani useme, kuanzia leo sitakufa mimi. Kuanzia leo sitakufa mimi. Kuanzia leo sitakufa mimi. Mwambie Bwana, hebu ona mkono wangu ulio hewani. Mimi sitakufa bali nitaishi. Nakataa kifo cha kichawi. Nakataa. Na hebu Luka sema amen. Amen. Luka tena sema amen. Mashetani wamepigwa. Tunataka tupige kelele kubwa ambayo hatujawahi kupiga tena. Kuna watu wamerudishwa msukule wako hapa tayari, na kuna watu wenye magonjwa ya kichawi wameshafunguliwa tayari. Tunataka tupige kelele, tuseme amen kubwa sana. Utakapopiga kelele kubwa, umaskini wa familia yako, umaskini wa ukoo wako, magonjwa ya ukoo wako yatakuwa yamekwisha kuanzia leo. Ukuta wa Yeriko ulianguka watu walipopiga kelele. Na amuru upige kelele kubwa na mikono yako ikiwa hewani. Hebu sema amen. Haijatosha. Tunataka wachawi wasikie kwamba jeshi la Bwana limeshakasirika. Punga mikono miwili, amen. Bado tunataka shetani ajue Gongo la Mboto, Ukonga, Mombasa, Magereza, Kivule, Mungu ameshafika mahali hapa na muda wa wachawi kwa heri. Tunataka wachawi wasikie hivyo kelele. Hebu sema Gongo la Mboto. Mara ya mwisho, kelele ya mwisho, aliye na ugonjwa unapona, asiye na mtaji mlango wa biashara ufunguke. Narudia tena katika jina la Yesu, sisi watu wa Gongo la Mboto, hebu sema amen. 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 Gongo la Mboto,